Kunyapia nyapia kutoka shirika la wambea duniani Shilawadu zinadai kwamba eti dada yetu wa Bongo Movie juzi usiku ametinga katika kituo cha polisi Mabatini, Kijitonyama, povu linamtoka. Akaulizwa, aro, mbona usiku usiku, tatizo nini?
Yani huyu kaka ananidhalilisha, yani naona anataka kuniingia maungoni. Sasa mimi nimekuja jamani, polisi mnisaidie jamani.
Hey, aro, anakudhalilisha nini dada? Acha kulia, ongea kwa utaratibu.
Yani huyu kaka mimi nilikuwa nazungumza naye tu mazungumzo ya kawaida. Sasa yeye ame screenshot mazungumzo yetu kwa njia ya video, ame screenshot kipicha kile alafu kakisambaza kwa watu. Inaniharibia hata mimi maadili yangu huko, nakuwa naweza nisipate.
Ni nani hilo?
Ni dash dash.
Ara, basi mwanadada wa Bongo Movie, kesho asubuhi uje tuende tukarikamate tukariarrest. Dada wa watu akaondoka kishingo upande. Kesho yake dada kaamkia polisi pale, anataka kuchukua pira waende wakamkamate Noni Hino. Inasemekana lakini eti huku na huku huku na huku, Noni Hino akavutiwa waya na wazee, mwenyewe akajisalimisha. Kisa nini? Kisa inasemekana eti ni Harmonize.
Oi.
Inakuwaje Harmonize, mambo vipi?
Shwari.
Ulimaliza jana ile issue Soudy Brown hapa?
Eh, mwanangu, uko wapi?
Niko mjengoni hivi.
Ah, basi poa nakuletea mwanangu.
Ah, uko wapi?
Shia. Kwa mwanangu.
Ndo msala nini unaepuka tulia zako ndani?
Msala gani?
Si msala nani? Mabatini Kajala.
Mabatini. Unaumwa wewe tu je. Kwa mimi tumekutana jana usiku ukanipa mic shuti hapo.
Tumekutana wapi amo? Wakati wewe jana umeshinda polisi, mshikaji wangu pole.
Hata nimeshinda polisi nafanya nini sasa? Mimi sijawahi kwenda polisi maisha yangu yote.
Hivi uenda Kajala imekuwaje tena mpaka ukaanza kuvujisha sijui ile FaceTime yake na nini?
Nani kapujisha?
Au nani watu wamekuhaki nini?
Ujibana kwa mtu asizungumze na mtu tu basi imekuwa tatizo. Sasa Kajala kama rafiki zangu wengine tu, kama rafiki zangu wengine tu mjini, au kuna tatizo gani?
Shilawadu anasema kwamba Kajala alifika kituo cha polisi Mabatini kulalamika kwamba wewe unaanza unamharibia, unamchafua baada ya kuona ile screenshot ya FaceTime unaonekana wewe kidunchu, alafu yeye anaonekana anakula epo, yuko kitandani sijui, yani kimaaba maaba hivi.
Hamna, singeenda polisi angenipigia simu. Ilikuwa ni kweli angenipigia simu. Alafu kingine mimi na Kajala tunaheshimiana sana. Sasa hizo vitu hazipo. Alafu tunazungumza na washikaji tunazungumza kwa hiyo vitu
Hivi pale mko mnazungumza nini?
polisi kujua. Wewe una picha, andikia caption yako inatosha. Lakini Kajala ni mshikaji wangu, ni sister yangu ambao kwa kawaida tunazungumza. Sasa ujue tunazungumza nini? Kama tulikuwa tunakumaliza wewe, je, Sudi?
Au mnammaliza Munira?
Awe, sasa utoto wewe.
Hatari sana Munira, uongo.
Sudi basi poa mwanangu, mimi naamka Sudi na tule jana.
Sikia, hivi kule sasa polisi ulipofika ukajieleza, kesi ilifunguliwa au ndo mlibidi mmalizane kwanza nje kwenye dawati?
Takupigia. Polisi gani? Wapi? Sudi, mbona shida kuelewa? Mbona ni surprise na vitu ambavyo sivielewi?
Bana Harmonize, hebu pia Mungu, muogope Mungu.
Unanilazimisha sasa. Nani kakwambia simuogopi mimi?
Kesi yako na Kajala imeishia wapi?
Kitu gani? Mbona lazimisha vitu ambavyo vipo hapo asubuhi mapema una surprise studio, basi poa mwanangu, nitakupigia basi.
Afu wiki iliyopita ulisikia povu la Wolper?
Unasemaje?
Wiki iliyopita ulisikia povu la Wolper alikumaliza
Yaani kunimaliza vipi na maisha?
Wolper?
Alimaliza vipi yani?
Si wewe baada ya kumwimbia wimbo na nini?
Studio. Sasa kumwimba wimbo na maana mimi nikae nianze kutunga nyimbo ni mzee. Muziki mimi ni talent yangu. Mimi naimba muziki, mimi ni msanii. Muziki ndio kazi yangu unajua. Basi ingekuwa hivyo basi tangu Selena Gomez achana Justin Bieber, basi Justin Bieber sio nyimbo atakuwa anamwimbia yeye tu jamani, kweli. Ukijishtukia basi labda unachojishtukia wenda unakihisi au labda ushawahi kukifanya. Mbona tu Sanaa. Alafu mimi nashangaa watu wako kwenye sanaa siku nyingi lakini hawajui sanaa. Hii ni entertainment bwana. Mimi nafanya muziki ndo kazi yangu. Mbona unaona tu kibao basi ingekuwa hivyo basi Kisela basi ya Vanessa akamwimbia Jux au Jux utaniua akamwimbia Vanessa. Hizi ni biashara, mtu anaimba kutokana na timu zako. Sababu usiimbe muziki ati kisa ulikuwa na mpumbavu mmoja tu. I can't do that shit, man.
Eti nimechoka.
Muziki ndo kazi yangu. Muziki ndo kazi yangu Sudi. Alafu mimi napenda kuimba watu ambacho wanakipenda kinagusa watu. Hivyo. Kwa wakati naimba simu.
Akazungumza yote kama unamchuna mzungu na nini.
Sasa kama mchuna mzungu si up to yeye, mimi nafanya maisha yangu, nafanya muziki wangu. Na kikubwa mimi napenda sana watu wanavyoheshimu muziki wangu, wanapenda ninavyoimba nyimbo zangu, kwa sababu hata kama naimba sina, watu wana appreciate kwa unaimba kitu ambacho kinagusa jamii. So hata nimechoka pia ni bonus track tu, lakini watu wakisikia wanasifia muziki mzuri kwa sababu vitu ambavyo vinatokea katika jamii. So nikiwa naimba nyimbo basi mtu akachukua na mgusa, basi kile nitakachoimba basi nikiimba mwanamke mzuri basi nitakuwa namwimbia jamani kweli. So basi
Na anasema ana voice note ambazo wewe unazungumza unalia penzi, unalilia penzi baada ya kuachana.
na kumjua angekuwa naye angekuwa ashaivujisha siku nyingi, labda ana wish. Lakini mimi siwezi kuzungumza hivi vitu bana Sudi. Achana navyo bana, hapa watu attention asubuhi.
Haya, turudi kwa Kajala, mmelimalizaje sasa?
Kajala gani wewe? Kajala Masanja mimi ni mshikaji wangu, sister wangu kwa kawaida, tunazungumza vitu vya kawaida tu.
Hemu apia kama hakuna kesi ambayo ilikuwepo mpaka jana.
Wallahi wa billahi.
Hakuna kesi.
Kesi gani sasa?
Na Kajala yeye anahofia nini baada ya wewe kuachia ile picha? Au inaonyesha kwamba wewe una vitu vingine vya siri zaidi ndo anaogopa hivyo usije ukaviachia. Ni nini?
Azuje. Basi poa bana mzee. Fresh.
Hatushindi.